TZ, usisahau kusubscribe.
Inawezekana hapa sasa hivi kuna dada au mama au mdogo wangu wa kike yuko kitandani kajifungua, hajui baada ya hapo hata anaenda wapi, hajui diaper ataipata wapi. Sasa nikutie moyo, mara nyingi kuna watu wanaitwa watu wa saikolojia, ndio huwa wanatusaidia hawa sana kuyafanya maisha tuyaone afadhali. Sasa si kila mtu anaweza kumfikia mwanasaikolojia. Na kila binadamu alivyoumbwa kwenye kichwa chake, kwenye akili yake kuna idara ile ya saikolojia ambayo wakati mwingine si lazima usubiri msaada wa kisaikolojia kutoka kwa mwanasaikolojia. Wewe mwenyewe unao uwezo kutumia hiyo idara kuzungumza na wewe ukaangalia. Na hapa nataka ujifunze kuangalia kwamba kuna mtu unamwangalia unaona kapata mambo mengi, wewe huna. Dunia ndivyo ilivyo. Isikuvuruge, isikuchanganye. Usijione hufai, usijione kama kuna watu wengine labda wanapendwa sana. Ndivyo dunia ilivyo. Yaani dunia iko hivyo. Hivi tunavyozungumza kuna mtu anakata roho na kuna mtu anazaliwa. Hivi tunavyozungumza kuna mtu anamaliza, kuna mtu anaanza. Hivi tunavyozungumza kuna mtu anaingia, kuna mtu anatoka. Ndivyo dunia ilivyo. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida kabisa, jifunze kuyaelewa na kukubali. Kuna siku nilifungua mtandao nikamkuta dada limefunguliwa. Siku hizi mna maboksi yale mnayapanga maboksi, afu ndani kunakuwa kuna zawadi ya gari inafunguliwa, we anashangilia. Wakati wewe inawezekana hata kodi ya chumba huna, lakini kuna dada anakabidhiwa gari zawadi na mwanaume, we hata habari ya saizi upewe. Sasa tumia hiyo idara ya saikolojia kwenye kichwa chako kujiambia kwamba wakati mimi na mtoto nimejifungua sasa hivi sijui diaper nitapata wapi, sijui nepi nitapata wapi. Kuna dada anatafuta mtoto, hana mtoto. Unaiona dunia ilivyo? Yaani aso hili ana lile. Kwa hiyo usiangalie tu waliokupita, waliokuzidi ukajiona huna, watazame pia ambao wewe umewazidi. Kuna mtu sasa hivi anapigania maisha yake leba. Kuna mtu anajifungua anakufa, mtoto anakuwa hai, wewe umejifungua salama. Zitazame hizo neema, alafu usikasirike, usijikasirikie, usiichukie dunia. Dunia ndivyo ilivyo.